Hayo yanajiri wakati ambao wakazi wa kijiji hicho wakinyoshea kidole cha lawama serikali ya kijiji na kata kuhusu mipango endelevu ya kukabiliana na uhaba wa maji baada ya mtandao wa maji kwa njia ya mabomba kushindwa kutoa maji ya kutosheleza mahitaji yao ya kila siku.
Ila kwa kweli changamoto ya maji hapa ni kazi sana. Bado changamoto ya maji huku kwetu ni kubwa sana. Hata serikali ingeleta visima vya kuchimba ingekuwa ni rahisi sana, kwa maana tunateseka maji. Saa nyingine kuna bomba lingine liko huko Vunjo, ukienda ndio hivyo foleni, ndoo moja huwezi kuchota hata ndoo mbili, maana pana umbali sana, mpaka ulete ndoo mbili tatu umechoka.
Visima wanavyosema vinachimbwa vitafutwe kwa wingi, viweze kuchimbwa visima vingi vitakavyoweza kukidhi haja ya maji Kiruweni.
Changamoto ya maji hapa ni kwamba tuna shida ya maji, tuna shida ya maji mno, tuna shida ya maji kaka. Kutokana na nini? Maji tunapata siku ya Jumatano tena ndoo moja, mpaka Jumamosi tena ndoo moja, na hiyo haikisi mahitaji ya mtu mwenye familia.
Vunjo hapo sekondari.
Aidha, wakazi hao wanasema upanuzi wa barabara umewafanya kukosa maji kabisa baada ya mabomba kukatwa, hivyo kuwalazimisha kwenda umbali mrefu kuteka maji. Mwenyekiti wa kijiji hicho amesema awali mamlaka zilichimba kisima kijijini hapo na hakikutoa maji, hivyo suluhisho ni kuunganisha mtandao wa maji kutoka Mwika Kaskazini ambao umekuwa na maji ya kutosha.
Kwa kweli wako wengi, ni wachache, wenye maji ni wachache mno. Na hasa walikuwa wanakuwa wachache kwa sababu gani? Kama bomba zipo alafu mwenzako anafungiwa bomba haitoi maji, wewe utaenda kuandikisha bomba ya nini? Kwa utaratibu wa MUWASA kwamba tuchimbe maji pale ili hizi bomba mpya ziweze kupata maji, hapo tungepata wanachama wengi. Maana hata hivyo baada ya kuona mashine imekuja kuchimba maji pale, wengi wamejitokeza kujaza fomu na ziko MUWASA. Tulikuwa tunasubiri tu maji yakamilike pale, yawekwe kwenye mabomba, mambo yaende mbele.
Mkurugenzi wa bonde la Mto Pangani Segule Ali anatolea ufafanuzi sababu zilizofanya kisima kilichochimbwa kijijini hapo kushindwa kutoa maji licha ya utafiti yakinifu kufanyika.
Kwanza mjue zoezi la utafiti wa maji chini ya ardhi sio kwenda kupima, ni kwenda kutafuta. Kwa hiyo wanaweza wakapima hapa, wakahamisha mitambo ile ya kupima, kwa sababu twende huko. Kuna vitu vya mwanzo vinawaongoza ile morphology nasema, kuangalia ilivyo hapa pana, wakipima waona takwimu za, lakini mwisho wakipata eneo ambalo sasa hili nadhani nzuri, wanaacha pointi angalau mbili, ili ikitokea dharura kwenye moja unaweza ukahamia kwenye nyingine. Sasa kwa Vunjo kwa mfano, hata pale tulikuwa na pointi ya ziada, lakini sasa mtambo ndio umecollapse.
Kwa upande wake, mkuu wa mawasiliano na mahusiano kwa umma wa mamlaka ya maji taka na usafi wa mazingira Moshi MUWASA, Flora Nguma,
20 kwenda chini na hatujapata maji mpaka sasa. Lakini hii haitukatishi tamaa. Sisi kama mamlaka au watendaji wa serikali tumeshashirikiana na wenzetu wa bonde na wameainisha kwamba sasa tutaenda kwenye eneo jirani, kwa maana kata ya Mwika Kaskazini, na kuweza kutafuta eneo lingine kwa ajili ya uchimbaji wa kisima kingine na kuweza kuwahudumia wananchi wa kata hizi jirani ambazo kwa sasa changamoto ya maji ni kutokana na vyanzo vya maji havitoshelezi wananchi waliopo.
Nikiripoti kutoka Moshi Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Nikukumbushe.